Ulichokuwa ukijui ndugu yangu, yule bosi wetu hahitaji mafanikio ya aina yoyote ya mfanyakazi wake.
Alishawahi kuzungumza chochote? Kwa nini yani hataki kuona mafanikio ya mfanyakazi wake? Na kwa nini jasho langu nisilitumie?
Mimi na wewe hatufahamu, isipokuwa ndio hivyo tukajiwekea, na akibaini kwamba mfanyakazi wake ana mafanikio yoyote kupitia kazi yake, jua kabisa kazi hauna.
Dada wa mimi.
Oh, kaka.
Habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi, habari za nyumbani?
Tunamshukuru Mungu bwana. Naona uko kwenye maandalizi hapa ya chakula chako.
Hakika.
Kweli hii ilikuwa riziki yangu. Maana mpaka nimetoka huko nimekuja hapa na chakula nimekikuta. Basi ilikuwa riziki yangu. Maana dada yangu unazidi kupendeza, unanawiri.
Achana na hilo kwa sababu mwanangu amepata kazi. Kama amepata kazi mshahara unatosha. Kila mwisho wa mwezi kwa kweli ananikumbuka riziki.
Kweli dadangu, unajua kwa karne ya sasa hivi ukimuona mtoto wako amepata ajira basi mshukuru Mungu. Kwa sababu kuna wengi waliokuwa kama yeye na wengine wamezidi elimu yao ya juu lakini kupata ajira mtihani. Lakini mizali mtoto wetu amepata ajira na ajira hiyo hiyo anakukumbuka wewe mzazi wake, basi mshukuru Mungu kwa kweli.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Mwanangu anisahau. Kila mwisho wa mwezi lazima anipe riziki. Basi ile riziki anonipa inatosha, nakula, navaa, najidai, napendeza, ndio maana ananiona niko hivi.
Naona sasa hivi maana umekuwa mshangazi.
Sina wasiwasi.
Haya bwana, mimi bwana niseme tu kila laheri. Mwenyezi Mungu hapo alipopata kazi basi aendelee kuwepo.
Amina.
Haya. Tuonana dadangu.
Haya bwana, Mungu akipenda.
Haya.
Haya, karibu sana.
Kila laheri.
Haya, nawe pia.
Haya dada.
Odi. Odi.
Oh, love. Karibu.
Asante, shikamoo dada.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Niambie.
Ai, ini hapa nimepanga. Una muda tukae tuongee kidogo?
Ya, muda ninao.
Ai.
Ngoja nichukue mkeka tukae hapa tuongee. Niambie mdogo wangu.
Dada, kitu kilichonileta hapa ni kimoja tu.
Niambie mdogo wangu Love.
Shemeji yako si unamjua?
Ndio namfahamu.
Nasema amechoka maisha ya kujificha ficha. Kwa hiyo amesema tuoane.
Kwa hiyo ukamjibu nini?
Mimi nilimjibu ngoja nijifikirie kwanza alafu nitakupa majibu.
Sawa mdogo wangu, umeniambia ni jambo zuri na ndoa ni jambo la heri. Lakini mimi shemeji yangu yule namjua na maisha yake nayafahamu, ni magumu sana. Kwa sasa hivi kukuoa sio kweli. Bora kwanza ajitafute na wewe ujitafute. Mkishajipata ndio muoane.
Nilimwambia lakini alikataa, yani kifupi alipinga, alisema sijui ataweza, sijui.
Hapana mdogo wangu. Kwa sasa hivi kuoana sio kweli. Maisha yake yule ni magumu sana. Hivi ikitokea umepata mimba, ataweza kukuhudumia kweli? Ukiacha mimba, kuna vitu vingine vidogo vidogo vya ndani, ataweza kukuhudumia? Kuna mahitaji yako pia utayahitaji, atashindwa kukuhudumia. Kwanza ajitafute na wewe ujitafute. Baada ya hapo ndo muoane. Kwa sasa hivi mimi wewe na yule kuoana bado sijakushauri. Na kama ukiona hakuelewi, muite yeye aje na wewe njoo. Kae chini hapa mimi nimueleweshe. Au wewe unaonaje mdogo wangu?
Basi sawa, nitakuja
Sawa mdogo wangu.
Ngoja mimi niondoke.
Haya, nakutakia safari njema.
Haya, mchana mwema.
Na kwako pia.
Mama, Huyu bwana ni rafiki yangu, yeye anaitwa Swami, ni rafiki yangu ambaye nimekaa naye kazini pale ambapo nafanya kazi sasa hivi.
Mwanangu.
Swami, huyu ni mama yangu, Mama Mzee.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema mwanangu?
Kwema, sijui hapa.
Nzuri, habari za nyumbani?
Alhamdulillah mama.
Karibu sana.
Asante mama.
Mama, kama ambavyo nilikutambulisha awali, kazini ambapo nafanya sasa hivi nimepata rafiki ambaye huyu ni karibu sana na mimi. Anaitwa Swami na yeye hakai mbali sana na maeneo haya. Kwa hiyo leo kupata nafasi ya kuja kutembelea kidogo, na yeye apate nasaha zako kidogo na kutuona kama hivi.
Sawa mwanangu. Mwanangu, Swami, ninachokuomba, huyu mwenzio ni mgeni wa hizo kazi.
Naam mama.
Kwa hiyo naomba umfundishe,
Ndiyo mama.
Niache.
umwelekeze, muishi kama ndugu, muishi kwa upendo na amani, na umwelekeze kila jambo, na atapokosea unamwelekeza, atapopatia unamwelekeza, sababu huyu ni mgeni wa hizo kazi. Mimi naomba ushirikiano wenu, muishi kama ndugu.
Kuhusu hilo mama wangu hamna shida. Kwa kuwa nipo naye pamoja, najitahidi kumwelekeza na bahati nzuri mwanao ni mwelewa sana. Ana kichwa chepesi sana mama. Kwa hiyo kuhusu hilo hata usijali.
Sawa, nashukuru. Ndugu wenu urafiki wenu we kama ndugu, yaani mshirikiane kwa kila jambo na muwe pamoja.
Sawa mama.
Haya, mimi nashukuru.
Haya mama.
Haya jamani, mbarikiwe.
Haya mama.
Haya, kazi njema.
Haya mama, kweli.
Haya.
Haya.
Haya jamani.
Mambo.
Kwa mzima.
Mzima. Unatoka wapi?
Nilikuwa natoka hapo nyumbani. Naelekea hapo kwa mama. Vipi, ulikuwa unaenda?
Naelekea huko kwa shoga yangu. Nimekumisi.
Nimeshinda nini? Halafu mbona toka siku ile hadi leo hii kimya hujanipa jibu langu?
Ndio niko nafikiria kwa sijakupatia.
Unanishangaza sana. Au kuna mtu tayari ushaenda kumtambulisha nyumbani?
Kwa nini? Hapana. Ni wewe tu.
Kweli?
Nakupenda.
Na mimi nakupenda sana.
Asante.
Karembo kangu. Kumbatie. Sisi basi wewe. Hilo swali.
Bye.
Naam.
Unajua kuna taarifa nimeambiwa na mama yako, kwa hiyo zilinifikirisha sana, kwa sababu sikujua mwendelezo wake utakuwa nini. Taarifa ambayo alionipa mama yako aliniambia kwamba kazini kwako hawahitaji mafanikio ya aina yoyote kwa mfanyakazi wowote. Hivi hizi taarifa ni za kweli?
Yo bwana, hichi kitu ni cha kweli. Na hata mimi nilivyosikia kwamba bosi wetu hataki kuona mafanikio yoyote ya mfanyakazi wake, kiukweli hili jambo mjomba liliniumiza sana, na nilijaribu kuwaza, kufikiria, sasa mimi nafanya kazi kwa sababu gani mjomba? Nafanya kazi ambayo sitoweza kutumia kiasi cha pesa ambazo nakiingiza kutoka na kazi yangu, yaani sitopata mafanikio yoyote kutokana na kazi yangu mjomba. Kiukweli mjomba, sijui nifanye nini. Nimewaza, nimewazua, nahisi kama ubongo wangu umefikia mwisho kwenye kuwaza mjomba. Sijui unaweza kunisaidia mjomba njia yoyote ili mimi angalau niweze kupata mafanikio kutokana na kazi yangu.
Jomba, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mjomba wako, baada ya kusikia zile taarifa, niliwaza, nilifikiria sana jinsi gani tutafanya utatuzi. Lakini cha kukwambia kitu, mimi ni mtu mzima, nimekaa nimefikiria, sio busara kuacha kazi, ila unatakiwa utumie akili ili upate maendeleo yako. Kwa sasa wewe kuwa mjinga, shuka, lakini jitahidi Kwenye ule mshahara wako ambao unaupata kwa mwezi, tenga, kata kiasi, mpe mama yako, alafu kiasi kidogo fanya kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Umenielewa? Lakini kuwa makini sana, usitake kujionyesha. Pindi utakapojionyesha, bosi wako atakuja kujua. Kwa hiyo wewe shuka. Umenielewa mjomba?
Nakuelewa mjomba.
Sababu bosi wako kama ulivyojua, endapo kama akijua wewe una mafanikio kutokana na kazi yake, jua kwamba kazi hautakuwa nayo. Kwa hiyo kuwa msiri sana kwenye mafanikio yako. Mwachie mama yako, yeye ndo atasimamia kila kitu. Umenielewa mjomba?
Nakuelewa vizuri mjomba wangu.
Zingatia,
Mjomba, nimekuelewa vizuri sana. Kwanza mjomba, nikupe shukrani kwa sababu sikuwahi kufikiria kabisa kama ninaweza nikatumia njia kama hiyo. Leo hii mjomba umenifungua akili yangu. Yaani nashukuru sana kukutana na wewe mjomba, kwa sababu nilifikia mwisho wa kufikiria. Sikuona njia, sikuona wapi nitatokea mjomba. Lakini baada ya kunipa maneno haya, umenipa mwanga mpya mjomba wangu. Na leo nakubali na ninaamini kama kweli utu uzima ni dawa. Kwa sababu mjomba, mimi ni jambo limekaa nalo tangu siku ya kwanza nalisikia mpaka ikafikia sehemu nikasema, mjomba, niache tu kazi, kwa sababu nitafanya kazi ya namna gani? Kazi ambayo itakuwa haina mafanikio na mimi. Lakini leo hii mjomba, umenipa nguvu mpya, umenipa power ya kufanya kazi mjomba. Mjomba, nikushukuru sana, na kwenye hili sitokuangusha, nikuahidi kabisa mjomba, sitokuangusha.
sio na wasiwasi. Basi hamna shida, nikutakia siku njema.
Nami pia mjomba, pamoja mjomba.
Tupo pamoja. Haya.
Asante sana mjomba, yaani asante.
Haya.
Mama, ndani kuna chakula?
Be mwanangu, amna chakula chochote mwenye sina senta hapa nilipo nimekaa, sijui nianzie wapi wala niishi wapi nipate chakula leo. Nipo
Kwani kaka alivyoondoka hajakuachia hela?
kaka yako ameniachia angalau vijisenti, lakini na mipango mingine ya kufanya. Si unajua sasa hivi kuna vikoba, kuna nini.
Sawa. Ila mama, nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Zungumza.
Mimi mwanao nimekaa nimefikiria, nimeamua kuoa. Nataka nioe.
Wewe unataka kuoa kwa kazi gani uliokuwa naye mpaka uoe? Kwa malengo gani uliokuwa naye mpaka uoe? Huna kazi nzuri, huna kazi mbaya, huna maisha mazuri, ueleweki. Leo unatafuta mke uje kuleta matatizo hapa nyumbani, uje kumpa shida mtoto wa watu kweli? Kitu kama hicho hakuna.
Lakini huu mimi ndo umri wangu sahihi wa kuoa. Au nataka niwe kama kaka? Maana kaka mpaka sasa hivi pale alipo hana mipango yote kuhusu kuoa.
Kaka yako ana malengo yule, mpaka pale alipofikia hajaoa, anarekebisha malengo yake, ayapange, baadaye ndipo atapokuja kuoa. Lakini wewe huna kazi nzuri, huna kazi mbaya, huna malengo yote. Leo ukatafute mke umlete hapa nyumbani, unataka kutetea matatizo hapa nyumbani?
Sasa mama, unataka mimi mpaka nizeeke ndo nije kuoa kweli? Huu mimi ndo umri wangu wa kuoa. Eh? Mimi nataka hapo ulipo mama wangu sasa hivi uanze kulea hata kajukuu kadogo.
Mimi sio pamoja na wewe. Kwa malengo kama hayo, usiokuwa na kazi wala usiokuwa na kazi nzuri wala mbaya, ukaoje kumtesa mtoto watu, utetee matatizo nyumbani? Hapana, sio pamoja na wewe. Yaani hilo siri sio pamoja na wewe kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa.
Shemeji. Mama shemeji.
Safi, kwema.
Kwema.
Za siku.
Nzuri.
Eti habari.
Mimi shemeji, juzi nikutana na rafiki yako. Kwa hiyo nilipokutana naye alinielezea kwamba amechoka maisha ya kujificha ficha. Kwa hiyo anataka tuoane. Nikimwangalia na hali aliyokuwa nayo kwa sasa hivi au mazingira hayaruhusu, na nimejaribu kumwelewesha akawa mbishi sana. Jaribu kukaa naye umueleweshe tafadhali, labda wewe atakuelewa.
Nikusikia shemu. Nitajaribu kuongea naye. Sababu hapa nyewe umenishangaza. Huyu huyu kasema jambo hilo.
Ndo alivyosema.
Siwezi sema chochote hapo. Itabidi nikirudi mimi nitaongea naye. Then nitakupa mafaka.
Sasa shemeji, utanisaidia sana. Najua Boka mimi nampenda, lakini mazingira aliyokuwa nayo kwa sasa hivi ni magumu, lakini nashindwa hata nifanye nini.
Bokani. Utapata tu hapa.
Sawa shemeji.
Haya bwana.
Haya.
Siku njema.
Baadaye.
Bana, na muda mrefu sana sijakuona.
Tuko mwanangu katika harakati. Wewe ulikimbia? Eh? Yaani leo hii unaniuliza tena mimi kwa hujaniona, wakati wewe ulikimbia.
Maana mara mwisho kukuona nakumbuka ilikuwa majuzi, mpaka leo hii sijakuona, nimekuwa adimu. Yaani kama bahati vile nimekuona hivi.
Kwenye harakati mwanangu, barua barua ndio maana mtaani kwa vigumu sana kuonekana.
Vipi lakini?
Fresh kabisa mwanangu.
Mambo mengine?
Fresh. Ila kaka, kuna jambo mwanangu, juzi tu narudi kutana na shemeji. Kuna jambo kanieleza. Ndio bwana, ndugu yako nataka nioe. Kweli?
Kusema kweli hilo jambo ni kweli. Lakini mimi nimekuwa mtu ambaye nimefanya uamuzi huu wa kutaka kuoa kwa maslahi yangu binafsi. Kutokana na kwamba jambo hili la kuoa lipo ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikaona sina budi niingie katika ndoa. Lakini ndugu yangu, kusema kweli umechelewa kuzipata taarifa. Na kitu ambacho kilichonifanya nichelewe kukupa taarifa ni kutokana na mwenyewe ulikuwa huonekani. Kwa hiyo nashukuru Mungu leo kama bahati vile nimeonana na wewe, na ninashukuru kwamba ulikutana na shemeji yako amekueleza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, ila mwanangu, kuulize kitu. Umejipanga? Au unategemea nini kuhusu hili swala?
Mimi kusema kweli iwapo mimi sina wasiwasi nalo.
Eh?
Kwa sababu mimi kakaangu juzi amepata kazi. Na ninaamini katika kazi yake hiyo mshahara wake mimi asilimia kadhaa lazima nipe mimi. Kwa hiyo mimi hiyo itanisaidia mimi kumlisha mke wangu.
Ndugu yangu wangu unapotea. Swala kaka tena. Unaoa wewe unamuingizia kaka tena. Eh?
Kakaangu mimi najua mwenyewe tunavyoishi. Lazima tu mimi atanipa. Mimi kakaangu mimi namuelewa vizuri. Na kakaangu mimi kwenye masuala ya pesa yani yuko vizuri sana na imani atanisaidia kwenye hili.
Leo yupo, kesho hayupo. Nategemea utamlisha nini wewe? Eh? Hebu kufikiria, usitegemee bwana kaka, utegemee kaka vipi? Naye binadamu yule. Ina maana anakuolea wewe. Eh? Anakuolea uoi wewe. Sababu ndugu yangu kazi wewe hutaki. Na kuita kwenye vibarua vidogo vidogo huvitaki. Eh? Unakimbia. Sasa nataka ubebweje? Sasa hivi tena unaingiza tena swala hili la kuoa. Ndugu yangu, mbona unapotea? Eh? Alikushauri nani kuoa? Kuoa unachukulia vipi? Yaani kuulize wewe kuoa unachukuliaje? Yaani swala unaambiwa swala la ndoa wewe unalichukuliaje?
Basi mimi nimekuelewa. Wala usiendelee tena kuzungumza.